Bana, leo ukiingia tu Instagram kuna hii hapa video inamuonesha Juma Lokole. Unajua Juma Lokole kwanza kabisa kabla sisi hatujamfahamu vizuri kabisa, inasemekana kwamba alikuwa ni mtu ambaye anacheza sana kwenye hizi bendi mbalimbali, kwenye show mbalimbali. Juma alikuwa anaonekana kipindi hicho cha 2014 hadi 2017 pale kabla ya Juma Lokole kupata umaarufu mkubwa sana kupitia Instagram. Sasa hivi Juma Lokole ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa katika familia ya Diamond Platnumz, lakini pia ni mtangazaji na ana mafanikio mengi sana. Unajua watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Juma hizi pesa zote na nini anatoa wapi? Kumbe Juma ana vipaji mbalimbali. Na leo hii moja kwa moja Juma anatuonyesha moja kati ya kipaji chake, na video hii imefanya Juma aongelewe sana kupitia Instagram. Watu wengi wanasema kweli Juma anayaweza, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema Juma hatukujua kama una kipaji hiki hapa. Hii hapa video inamuonesha Juma akiwepo Burundi, na alienda Burundi juzi hapa akiwa yeye pamoja na Rayvanny. Rayvanny alikuwa na show huko Burundi, hivyo Juma Lokole alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamemsindikiza Rayvanny Burundi katika kufanya hiyo show, na moja kwa moja Juma akapata nafasi aweze kuingia pale jukwaani pale na aanze kuonesha ufundi wake. Hii video imeongelewa sana na watu wengi wanasema hii ni ndoto ya kila mwanamke kuwa na mwanaume wa aina hii hapa, kwa jambo ambalo Juma Lokole amelifanya hapa jukwaani. Basi hapo chini tukutane. Of course Instagram kuna vitu vingi sana vimeongelewa kuhusiana na hii hapa video ya Juma Lokole. Basi mimi naye moja kwa moja hapo chini tukutane na tuweze tukachati kwa pamoja kuhusiana na jambo hili hapa ambalo Juma Lokole amelifanya kupitia Instagram. Watu wengi wanasema kumbe ndo maana Juma Lokole ana marafiki wengi sana kwa vitu hivi vya ucheshi na vitu ambavyo ameonyesha hapa jukwaani. Pengine ndo maana Juma Lokole ana marafiki wengi sana. Mimi naye tukutane hapo chini na utaweza kuniandikia maoni yako na hisi jambo hili ambalo amefanya Juma Lokole unalitafsiri vipi hili jambo? Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na stori mbalimbali. Nikushukuru sana rafiki yangu na nikutakia siku njema.